Mzee Kivuli.
Kwa mchungaji vitu kama hivi uvipati. Mbona uchungaji ni kazi ngumu. Sasa kama vitu hivi tushazoea pale. Leo nakumbusha. Moto nao vipi?
Mchungaji, nilikuwa nakutafuta, kumbe uko huko. Mchungaji, samahani, kumbe uko kwenye maombi, ngoja nikuache.
Mama, mbona mgeni wetu simuoni yuko wapi?
Mgeni yupi?
Kwani tuna mgeni si huyu pastor huyu mchungaji?
Ah, mchungaji. Mchungaji yuko kule nyuma anaomba. Anaonekana ana maombi, ana roho wa Mungu yule. Anaomba hadi mpaka anatoa moshi puani, mdomoni. Yaani nimemkuta jina Yesu, jina Yesu. Yaani nikamwomba msamaha tu, nikamwambia basi mchungaji, ngoja nikuache uendelee na maombi.
Sema mama, kitu usichokifahamu ni kitu kimoja.
Anaomba.
Hawa watu wa Mungu hawa huwa mara nyingi inatokeaga hivyo, na ndio maana kila unavyokuta wanaomba huwa wanasema moto moto. Kwa hiyo ndio inapelekea inawezekana inatoa mpaka moshi, wale ndani wana moto,
Aha, eti yaani ule moto, shusha moto. Ule moto wa Bwana ndio unashuka unatokea mpaka mdomoni ule moshi.
ndio kitu kama hicho. Na hata hivyo mshukuru Mungu tu, ungeungua na ule moto. Maana wewe mama, nikikutazama bado huna imani na Mwenyezi Mungu. Umevaa rozari lakini hamna, huamini kama Mungu yupo, na ndio maana umeshangaa kuona kile kitendo pale.
Ah, basi ngoja mimi niingie ndani. Akimaliza kuomba nitatoka nisije nikaua.
Ah, sawa, muamini Mungu.
Najua uko hapa. Jitokeze, haina haja ya kujificha. Kibwengo, kumbe ni wewe. Nilikuwa najiuliza sana, Mzee Kivuli kapata wapi ujasiri? Kumbe wewe ndio unayempa kiburi.
Nungwa, mganga unayeogopeka katika hiki kijiji. Vipi, unaogopa kurudi kwangu?
Hapana, siogopi, ila nashangazwa kukuona bado uko hai tena.
Kibwengo. Kibwengo, umerudia tabia zako za kuwa watu na kula nyama zao.
Ni kweli. Lakini uliniambia nisizuru mtu kwenye hichi kijiji. Na huyu mtu sio hichi kijiji. Na kingine, huyu mtu nimemkuta anaiba mazao katika hichi kijiji. Adhabu niliyompatia ni ndogo sana, haimtoshi. Kosa langu lipi hapo?
Haijalishi kaiba katika kijiji hichi ama kingine. Kumbuka kijiji chetu kina sheria. Kwa pigo hili sidhani kama atapona.
Nungwa, ni kwema utokapo kweli? Maana naona kama vile hauko sawa.
Ni kweli mzee, labda nikupe taarifa. Kibwengo nimemuua.
Kibwengo umemuua? Kibwengo ameua.
Saidie.
Saidie.
Kibwengo, umepatwa na shida gani?
Nina muda mchache tu wa kuishi. Tafadhali naomba nisaidie.
Eti msaada. Hivi nikuulize swali. Mimi nikikupa msaada nitakwenda kufaidika na kitu gani?
Mzee, we kila siku natamani kuwa na nguvu. Kama ukinisaidia mimi, nina njia za kukufanya wewe kuwa mwenye nguvu kuliko wachawi wote hapa kijijini. Nisaidie.
Sawa, nitakusaidia ila kwa sharti moja. Sawa, utanipa nguvu, ila na wewe ningependa uwe kibaraka wangu. Inawezekana?
Kwa hilo, kama atakuwa hai inatosha, hamna shida kwa hilo.
Kumbe ndio mchezo mlionichezea.
Nungwa, usisahau wewe ndio uliyesababisha mimi kuwa hivi. Sasa subiri uone moto wangu. Wewe wako si ulishindwa kuniua? Subiri uone na mimi nitakachofanya.
Nungwa, wewe tena hivi na leo umekuja na lipi?
Mzee, kuanzia sasa umetangaza vita na mimi. Unajua kuwa Kibwengo ni adui mkubwa katika kijiji hichi na unamfuga. Hivyo basi kifo kinakuita.
Nungwa, hizo ni kelele tu. Sitakufa kamwe, utakufa wewe.
Mzee, kwa leo sitokuua, ila unastahili kifo.